Siwezi sema nachagua, lakini yule mwenye amepitia shida kama hii yenye nimepitia, mwenye anaelewa maisha ni nini. Sitaki yule mtu anakuja kujaribu, haijalishi uko na watoto, haijalishi uko aje, lakini wewe unaelewa maisha. Mwenye anajua hali ngumu. Juu hii mambo ya kushinda natafuta wasichana pale, wanakuja kunitesea mtoto, nikiwa hapo ni wazuri, nikitoka mtoto ni shida tupu. So sikuwa nataka hiyo maneno, nataka mtu yenye amepitia experience ya shida kama venye mimi nimelea mtoto wangu kutoka miezi 6 hadi amefikisha miaka 3.5.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukaamua chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Brian.
Unaitwa Brayo? Brayo, ile jina unaitwa Brayo.
Ndio hiyo.
Ehe. So Brayo, umetoka wapi?
Mimi nimetoka Kayole, Komarock. Yeah.
Umetoka Kayole Komarock. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Bungoma.
Wewe ni msee wa Bungoma? Lumuluya?
Ndumuluya.
Ehe. Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Nabahesi enyo bosi bana bengo nabasima sana.
Ehe.
Yeah.
Unawapenda sana. Najuako Kiluya. So bro, uko na miaka ngapi?
Niko na 27.
Uko na 27 years. Do you have maybe a kid?
Niko naye.
Uko na mtoto? Kijana ama msichana?
Kijana.
Uko na yeye hapa Nairobi ama uko ushago?
Niko na yeye hapa Nairobi.
Uko na yeye hapa Nairobi? Wewe ndio unatekea?
Ni mimi hapa.
Ehe, ako na miaka ngapi?
Ako na miaka 3.5.
Ako na miaka 3.5. Ehe. Sasa bro, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee, mbona ulini inbox?
Nilikuinbox kwa vile niliona hapa kuna usaidizi na mimi nikaona mtoto tunakaa na yeye na ni mimi ni mtu wa kuenda kazi nikirudi. Ikabidi nitafute ule mtu mwenye tunaweza saidiana na yeye kimaisha. Juu ule mwenye tulipata na yeye aliniachia mtoto akiwa na miezi 6. Na ndiye aende, sikuwa najua kama ameoleka mahali kwingine. Tulipatana na yeye nikiwa kazini, tukaanza in relationship. Baadaye kumbe bwanake alikuwa ameenda Saudia. Hiyo time amerudi, msichana aliniachia mtoto kama ameenda na mimi sikuwa najua. Ndio maana nikakuinbox nitafute ule mtu tunaweza saidiana na yeye maisha. Mwenye anajua hali ngumu. Juu hii mambo ya kushinda natafuta wasichana pale, wanakuja kunitesea mtoto, nikiwa hapo ni wazuri, nikitoka mtoto ni shida tupu. So sikuwa nataka hiyo maneno, nataka mtu yenye amepitia experience ya shida kama venye mimi nimelea mtoto wangu kutoka miezi 6 hadi amefikisha miaka 3.5. Na pia yeye akuja hata akiwa na mtoto hatukatai, tutasaidiana na yeye maisha. Juu ni mimi mwenyewe nimeamua kutafuta. Na sitaki mtu mwenye anasema ati anakuja kujaribu. Juu tayari mimi niko na kazi, naenda kazi, yeye ni kubaki tu kwa nyumba kushughulikia watoto. Actually, na ningependa pia mwenye atakuja kukaa na mimi anielewe, juu kazi yangu ni ya kwenda ni construction. Inaweza enda miezi 6, inaweza enda miezi 8, miezi 3. So ninataka mtu matured mwenye atawezana na hii safari. Mambo ya utoto tuondoe, at least tujenge familia yetu tukiwa hivi. Yeah.
Nimeuliza jamaa akaenda mara moja, rrr, si ndio? But ni vizuri, si ndio? So uko single unataka mtu.
Ni mimi niko single nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
Nimekaa like 3 years. Lakini wenye napatana na wao hao ni wakukuja tu siku moja wananiangalia mtoto akienda. Saa hiyo ndio sikuwa nataka. Yaani kuwaste pesa bure. Ndio maana.
Oh, ni ile umekuwa na tule relation ile muhimu ni 3 years, but kuna ile mtu anakuja leo, kesho tena amechange hivyo hivyo.
Ni hivyo tu.
Sasa fanya hivi, umesema mama mtoto. Sasa fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine asi repeat the same same mistake.
Ile kitu ilifanyika by mistake, niliangukia msichana mwenye hakukuwa right person wangu. So nilipata bibi ya mwenyewe na sikuwa najua, according na kunidanganya venye tulipatana na yeye. So ninataka mtu mwenye atanikujia anielewe, nimuelewe, akuwe open kwangu na mimi nikuwe open kwake. Tujuane kikwao, tujuane kikwetu. Ndio hii relationship yangu na yeye at least iendelee mahali.
So unasema ulipata bibi ya mtu azini aje aje?
Wakati tumepatana na yeye akijikalisha, unajua ukipata mtu yuko single, huwezi jua Ni mangapi amepitia juu hii Kenya yetu ni ile ya kufichana maneno mingi. Sasa hiyo wakati amenidanganya mpaka tukuje tupate mtoto, sikuwa najua, nilikuwa naona nimeangukia bibi, kumbe nimeangukia wrong number. Actually alikuwa na watoto wawili na hata ukimwangalia alikuwa mdogo wangu. Sasa sikukuwa naelewa hiyo ni relationship gani, juu ilikuwa the first time kuanza, yani kusema nimeoa. Ilikuwa
Ulikaa na yeye for how long?
Tulikaa na yeye like 6 months. Juu hiyo time tulipatana na yeye, next one month alikuwa amepata ball. Venye alijifungua mtoto saa akakaa 6 months na akaenda. Yeah.
Unasema mlikaa tu mwezi mmoja na puu ukapiga mimba.
Ilikuwa hivyo. Yes.
Mluya bahatishangi bwana. Mjaribu hata wiki moja. Jaribu hata wiki moja usikie moto ama namna gani?
Ni hivyo kabisa, Waluya si hatubahatishangi na tunakwanga straight forward.
So ulijua aje ni bibi ya mtu?
Hiyo time yenye communications zilianza kukuja, time simu yake alianza kuweka mapassword, hataki uangalie nini inaendelea, lakini yako anataka afuatilie. So ikakuwa by mistake nikaona ati babe na fly narudi. So kwa hiyo hata hatukumaliza 2 days, huyu alikuwa ashapotea, sikujua venye alienda na kumbe alikuwa ameacha watoto nyumbani kwao na mimi sikuwa nishafika kwao. Hiyo ndio ilikuwa makosa.
So bwanake alikuwa Saudi.
Alikuwa Saudi, so for 2 years. Yeah.
So dem alikuja kwa ulipatana na dem akikaa peke yake. Hiyo time naye unasema alikuwa na watoto hao watoto wawili hukuwaona?
Hakuwa na wao hapo mahali anakaa. Aliniambia hajawahi pata mtoto na mimi na hiyo uluya mwingi nikaamini kweli, hata ukimwangalia alikuwa mdogo, hajawahi pata mtoto, ndio tukaanza relationship na yeye. Yeah.
So alikwambia hana mtoto, alikuwa anakaa peke yake, ukachukua mkaanza relationship, ukaamua kumuoa, alafu akakuachia mtoto. Umesema alikuachia mtoto akiwa na
Aliniachia mtoto na 6 months.
6 months.
Yeah.
So umekuwa ukisurvive na mtoto mpaka ako 3 years.
Mtoto nilikuwa namwacha daycare. Nikitembea kwa plot watu wananiambia niwaachie na walipa, lakini nimeona inakuwa costly sana. Sasa ikabidi nitafute mwenye ameamua. Na kama hujaamua, heri usikuje mahali niko juu sitaki mtu ananijaribu. Nataka mtu mwenye tuta move on na yeye. Yeah.
So sasa unataka mtu, si ndio? Tunakuelewa mazee. Warembo bwana, mnachapa watu viboko mbaya huku. Kwa streets ni mbaya bwana. Dem anakuambia ako single na kumbe bwanake ako Saudi. Bwana akirudi kina kuramba. So ndugu yangu hapa kilimramba na mnaongeanga sasa ama ushai communicate na yeye from there? Hata kuuliza maybe mtoto anaendelea aje?
Namba yake hata siwezi jua inaanza na 07. Juu angependa hata huyo mwenye ako naye saa hii hataki ajue kama aliacha mtoto mahali. Yeah.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Ann Njeri.
Ann Njeri ni Mkikuyu?
Kikuyu. Kikuyu ya Nyeri. Yeah.
Wadu wa nyumba wa Nyeri. Mlifanyia kijana yetu mlea mambo. So alienda mpaka saa hii hajai nini, si ndio? Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje.
Mimi siwezi sema nachagua, lakini yule mwenye amepitia shida kama hii yenye nimepitia, mwenye anaelewa maisha ni nini. Sitaki yule mtu anakuja kujaribu, haijalishi uko na watoto, haijalishi uko aje, lakini wewe unaelewa maisha. Na uangalie age yenye niko, usikuwe mkubwa kuniliko, ukuwe chini yangu hapo. Tutasaidiana. Yeah.
So wewe unataka mtu yote bora anajua maisha, hata akiwa na watoto, wewe uko na mtoto, mtalea.
Yeah, mimi nimekubali nitalea. Yeah.
Guys maze, warembo, kama uko hapo nje, mnasikia venye Brayo anasema, unataka ni connect na Brayo, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie senda maze, nimeona Brayo ameweza, ni connect naye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Mi kitu yenye ningesema, na kama kuna yule ako ready hata for now, mimi niko single, najikalisha peke yangu. In case hata unaweza sema tuonane kaa hata ni saa hii time yoyote, mi niko free, ni kuconnect na tupatane, tusaidiane maisha. Yeah.
So uko free hata saa hii?
Hata saa hizi niko bure. Yeah.
Angalia hapo kwa kamera, ambia Ann Njeri kitu.
We Ann Njeri, naweza kuambia hivi, mahali huko hata kama uliniachia mtoto, mimi sisi Waluya tukatangi watoto na tunafuatilianga watoto wetu hawezi potea. Nitakutakia maisha mema na isiwahi kuwa hata ni siku moja yenye utaingilia mahali ama unakuja kunitafuta ama utafute huyo mtoto. Hivyo venye uliamua kumove on na maisha yako, wewe uendelee hivyo, na mimi naye nimeamua kutafutia mtoto mama mwenye atamtunza kama mamake.
Mtoto akae na amani, akuwe kama watoto wengine, aache kukaa akiona ako na baba peke yake, lazima akuwe na mama.
Ehe. Ann Njeri, habari ndo hiyo. Kuja kutafuta Brayo kama ame make it, uanze kusema mko na mtoto na yeye. It is so sad maze kuachia mtu mtoto akiwa mdogo. Unajua vizuri mtoto akae na mama, anyonye, amalize, at least itakuwa fiti, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Ehe. Guys maze, it has been good. Kama uko hapo nje unataka ni connect na Brayo, ako hapa anataka mtu hata saa hii. Utachangamka tuone venye kunaenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.